Heavenly Breath TV.
Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Ningetaka ujue hapa ni wakati mitume walikamatwa na wakaamrishwa wasihubiri tena kamwe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Napo walipoamrishwa wasihubiri tena kwa jina la Yesu Kristo, wakiwa wanaendelea pale, kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Gamalieli ambaye aliwaita wale wakuu akawaambia, tafadhalini wacheni niwaambie, hawa watu kama wanafanya mambo yao watakuja kuangamia tu, lakini kama hao wanafanya mambo ya Mungu na mkuwe mnawapinga, mwaweza kujipata mnapingana na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. So waliporudi, Biblia inasema mitume wakaitwa, wakawachapa viboko, wakawatandika na wakawaamurisha msihubiri kwa hii jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Biblia inasema nini? Hiyo mstari wa 42 ndio ningetaka, 41. Biblia inasema so they departed from the presence of the council rejoicing that they were counted worthy to suffer same for his name. Waliondoka mahali pale wamefurahi. Kwa sababu gani? Wamehesabiwa kupata aibu kwa sababu ya jina la Yesu. Yaani mtu ametandikwa lakini anasema mimi hata nikitandikwa nafurahia kwa sababu nimetandikwa kwa sababu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni Wakristo wangapi siku ya leo wanaoweza kuitwa wasaraswe viboko na watoke mahali pale wakifurahi? Juu hii Biblia inasema walitoka hapo wakifurahia, wakiuliza. Yaani hiyo ni kumaanisha walikuwa wanauliza, si tungeongezewa kichapo ingine kwa sababu ya hilo jina. Lakini siku ya leo mtu atandikwa kwa sababu ya Yesu. Wengi pale atatoka kio, sasa Mungu ni nini? Sasa aibu ya nini? Sasa unaweza acha nitandikwe aje? Anatoka na Biblia isemi waliwalaani. Siku ya leo utasikia maneno. Utasikia maneno. Ati mtu atandikwa kwa sababu ya Yesu. Ay. Utasikia nimewapea siku mbili munyauke. Na wale wamekutandika wanyauki. Kwa sababu wamewekwa pale na Mungu ili wa kusave. Bwana Yesu apewe sifa. Ili wakufanye wewe usukue safe ambayo Yesu angetaka ukue nayo. Sasa hawa mitume walionyesha we loyal kwa Kiswahili kusema nini? Loyalty. Loyal. Monene, si ndio wewe ndio unakuanga mtafsiri wa Kiswahili hapa? Kukua loyal kwa Kiswahili kusema nini? Bwana Yesu apewe sifa. Wale watu wakaonyesha loyalty, uaminifu wao kwa Mungu wao. Good. Wakaonyesha uaminifu wao kwa Mungu wao. Ati ya kwamba atakana kwamba tumechapwa bijeledi, sisi ni waaminifu kwa Mungu wetu. Na tumehesabu kuwa tunastahili kuchapwa kwa sababu yake. Biblia inasema wakafurahi. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo kama ni wewe ungefanya namna gani? Tungeitwa kama mkutano pale tukusanywe, mimi, pastor Monene, Mboni Benja si anaonekana ni kiongozi hapa na wengine hapa, tupelekwe pale kwa karumu tunyoroshwe viboko sawa sawa kwa sababu ya Yesu. Tutatoka hapo maybe tutatoka kila mtu akienda njia yake na hakuna mwenye anataka kuongea na mwingine. Lakini Biblia inasema hawa walitoka hapo wakifurahi. Kwani walikuwa na siri gani ambayo hatuna siku ya leo? Bwana Yesu apewe sifa. Ni secret gani walikuwa nayo ambayo walikuwa waaminifu kiwango hicho? Ati wewe unachapwa mijeledi na bado unasema Yesu ni Bwana.
Na mijeredi iko kwa mwili. Bwana Yesu apewe sifa. So wapendwa, ni lazima tujifundishe kuwa waaminifu katika huu ufalme. Haleluya. Ni lazima tujifundishe kuwa loyalty to this kingdom. Loyalty. Ati kunaweza kuwa mahali watu wanachukua vitu ovyo ovyo pale kwa kampuni na uko pale, lakini unaonyesha loyalty kwa Mungu wako. Si kwa sababu hauna mahitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kweli hao watu wanachukua na wanafaidika, lakini si kwa sababu ati hauna mahitaji. No. Lakini wewe u mwaminifu kwa Mungu wako. Hata kama nitapitia haya sitachukua. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hey, nani anaweza tu dhahabu ikue pale na kila mtu anachukua? Na in fact sio siku ya kwanza watu wanachukua, wamechukua hapo siku kadhaa, na ni dhahabu. Na wale wameshachukua hawajawahi ulizwa na mtu, alafu na wewe uone wamechukua, uone wanaomoka wananunua magari, na utoke pale kama bado hujaguza. Haleluya. Kuna mtu kama huyo kwa hii nyumba? Tuko. Haleluya, tuko. Hiyo ndio sasa kukua, hiyo ndio kuonyesha uaminifu kwa Yesu na kwa huu ufalme. Unaweza ukaongeleshwa vibaya mbele ya watu na kamtu ambako unaweza vurusa kaanguke, kakutukane, kakutukane na unyamasa na hiyo nguvu yako yote. Haleluya. Unaona Mboni Benja, Mboni Benja si yako strong. Atukanwa na kamtu ambako kakibanywa kanaweza anguka huko. Kamtukane hata kamsunguke, kakimwambianga vile ana akili hapo. Lakini katikati ya hapo atulie na aonyeshe kana kwamba hakuna kitu kimeendelea. Hiyo ndio kuonyesha uaminifu kwa ufalme. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio kuonyesha uaminifu. Kwani unafikiri uaminifu ni gani? Kuna mahali tulikuwa jana. Kuna mahali tulikuwa jana na mwenye tulikuwa naye ako na joto ya pesa. Sasa kuna mahali wamefunga hapo. Matajiri si unajua wakisaa jenga, kuna venye wakiona barabara inafika mwisho pale na huyu hajajenga, wanachukua advantage pia ya kufenzia mwenye hajajenga. Mbona hapo kusikue na dhurui? Unaona sasa wakafunga hapo. Kwanza wakasingira hiyo kiwanja, joto ya pesa. Na sasa mtu akapita hapo, mama mwingine akasema, watu walizaliwa wako na roho mbaya sana. Sasa wanafunga njia, roho mbaya sana. Dunia ilizaliwa watu wenye roho mbaya. Nikaona huyo tajiri anafanya mdomo hivi aongee. Nikamwambia hapana, wacha. Nilimtuliza. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia usiongee na huyu. Juu nilijua naye alinisikiza tu. Lakini aliniambia, ai, alibaki akiwa ameshika kichwa. Bwana Yesu apewe sifa. Unafikiri angemjibu ni nini kingeendelea? Juu of course yule mama angeongea vizuri, angeongea vibaya zaidi sasa. Maybe hata kuna mtu angepigwa silaha. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ndipo nikakuja kuelewa, oh, kumbe hata pesa asifundisi watu vitu zingine. Kuna vitu Mungu anatufundishaga. Nilipata kutambua aje hii sio wakati wa kujibu hii maneno, ni kwa uwezo wa Roho wa Bwana. Lazima tuonyeshe uaminifu katika ufalme. Bwana Yesu apewe sifa. Tuonyeshe uaminifu.
Uaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kabla sijaendelea sana, tuangalie John 6 mstari ni ule wa 66 mpaka 68. Biblia inasema, from that time many of his disciples went back and walked with him no more. Then Jesus said to the 12, do you also want to go? Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema Yesu akiwa anaendelea akaanza kunena maneno ambayo yalikuwa makali. Akaanza kusema mimi ni mkate. Bwana Yesu apewe sifa. Na anaambia watu watakula huo mkate. Wale walikuwa na wao pale wakauliza, sisi tukule huyu mtu kweli? Tumukaange tumkule ama? Haleluya. Watu ambao hawakuelewa ni nini anasema. Tuanze kukatakata nyama zake tukikula. Kikundi inasemekana kikaondoka kikaenda. Wakabaki wale 12. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema then Jesus said to the 12, do you also want to go away? But Simon Peter answered him, Lord, to whom shall we go? You have the word of eternal life. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama umati ulikuwa mwingi wa maelfu, si ni huyu Yesu ndiye analisha wanaume 5,000? Si walikuwa ni wafuasi wake? Bila ya kuhesabu wa mama na watoto. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pamoja? Hebu niinulie mkono. Nauliza huyu Yesu, si ni yeye analisha wanaume 5,000 bila ya kuhesabu wa mama na watoto? Haleluya. Kumaanisha walikuwa wafuasi wake. Lakini ona sasa, wakati amenena mambo magumu, ni wangapi wamekuwa loyal kwake? 12. Na huyo mmoja hakukuwa hapo kwa sababu ya wa uaminifu, ni kwa sababu ya pesa. Judas Iscariot alikuwa pale kwa sababu ndiye alikuwa mwekezaji. Kwa hivyo sasa alikuwa anajua na alikuwa mwizi. Juu Biblia inaonyesha hata mahali kwingine akiuliza, mbona mnaharibu hii mafuta? Hii ingepewa maskini. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye alikuwa pale kwa sababu ni mwizi. Lakini wale 12 akiwepo pia yeye, mmoja wao akajitokeza akamuuliza, tuende wapi? Na wewe ndio uko na neno la uzima. Kumaanisha hawa sasa walikuwa tayari hata kama ni kuuawa wauawe pamoja. Na ni ukweli. Juu hata unaona Peter wakati watu wengine wametoroka, hata kama amemkana Yesu, alibaki pale aone nini kinamfanyikia. Wewe unafikiri ilikuwa mchezo pia hiyo? Pia kuamua kubaki pale, wacha niwaambie hata saa zingine hata kama tunahubiri Injili na tunasema wewe mtu sijui akamkana sijui, hapana. Kuamua huyu ni Pastor Siome amekamatwa na ma-DCI na tumekuwa na yeye tukifanya vile tulikuwa tunafanya na yeye, na niamue nifuate nione nini wanamfanyia. Wewe si mchezo. Na wakisema na wale walikuwa na yeye wako wapi? Bwana Yesu kwa sifa. Kwa hivyo mimi ni nikae mbali, niulizage vile kunaenda. Akifikishwa huko ndani sasa tunaweza enda kama wageni. Tuende sasa tujuange ni nini kiliendelea. Lakini si kujifanya hapa hata nimekuwa na yeye, hapana. Nikukaa kando kwanza Pastor Siome aonane na wanaume, aende apelekwe DCI huko. Sasa tutajuanga hiyo maneno mengine baadaye. Lakini huyu jamaa alisema hapana. Wamemkamata hii. Wengine wote wakaenda. Wote hakuna mwenye anaonekana area. Peter anabaki. Na anabuata tu kwa pole pole, kwa umbali tu. Ni ujue huyu mtu alikuwa na huzuni na Yesu. Kwa anasema uikai, oneni vile wanamfanya. Sasa atakana kwamba alisema hapana tu kuwa na yeye, ni kwa sababu anaona ile kitu anafanyiwa anaenda kufanyiwa hata yeye. Na ndio maana Biblia inasema alienda akalia sana asamehewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hao watu walionyesha uaminifu wao kwa Yesu. Na wakaonyesha hawakuwa wamemfuata Yesu kwa sababu ya mikate. Hapana, kulikuwa kitu tofauti. Juu kama ilikuwa hai wewe. Nakwambia pastor, ukitaka kujua ni kubaya kutokelezea kitu hapa, utatafuta mtu mmoja hapa ukose. Within no time utabaki peke yako. Lakini Yesu alikuwa na mtu mmoja alibaki pale ambaye ni Peter. Na unaona ule ule Peter ndiye anamuuliza tuende wapi? Tuende wapi? Na wewe ndio uko na neno la uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Walionyesha uaminifu wao kwa Yesu. Haleluya. Ni lazima tuonyeshe uaminifu wetu katika ufalme. Tukipatwa na mambo magumu kama hayo, unajua hapo Biblia inasema mpaka watu walikuwa wameinua mpaka mawe. Kumaanisha hiyo mawe haingeangukia Yesu peke yake. Wangemuuliza hata nyinyi mko pande yake. Haleluya. Lakini hao jamaa bado wakasimama. Wakasema hapana. Lakini kwa wale wote walioondoka wakatoroka na wale wote walikuwa wamemzingira Yesu, ni wakina nani wamenakiliwa kwa Biblia siku ya leo? Haleluya. Ni wale walioonyesha uaminifu wao. Tunarudi kuwaona wakitenda mambo ya ajabu, wakiinua viwete, wakivuvua wafu, kwa sababu ya uaminifu. Yaani hata kama kutatokelezea nini, mimi Yesu nitakufuata. Hata kama nitafika pale nione sasa hakuna njia kabisa, nikiwa na Yesu najua bado njia iko. Hata kama kwamba kwetu nyumbani wanaonanga mimi sitawahi endelea, na waliona sasa mimi ni mtu bure kabisa, na kweli wanaona hata sitawahi jenga, hata sitawahi nunua hata kasamba, lakini hata kama wamesema hivyo bado mimi nitamfuata Yesu. Nijenge nisijenge, Yesu ndiye Bwana yangu. Siku moja lazima atahakikisha kuna ushuhuda. Baada ya hawa kumfuata kwa hiyo machungu yote, finally alihakikisha kuna ushuhuda. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja nikuambie fuata Yesu kwa uaminifu. Siku inakuja ambayo atakuwekea ushuhuda. Siku inakuja ambayo watu watasema oneni yule. Ilikuja siku ambayo Peter walisema maneno wakafanya vitu, wafalume wakasema hii watu hawakusoma. Watu hawakusoma bwana. Huyu jamaa si amekuwa huko kwa bahari ndiye amekuwa akituletea samaki huku. Anaweza kuwa anaongea mambo hii na kaa namna hii aje? Anaweza kuwa anavuvua viwete aje? Ati viwete wanatembea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana katika kukaa na uaminifu kwa Yesu, haijalishi umesoma, haijalishi ulifika wapi, haijalishi ni nini uko nazo kwa maisha yako, haijalishi kwenu mko na shamba ama hamuna, haijalishi kama kwenu kuna anko ako na pesa anaweza kukuinua. Mkiwa na Yesu utainuka. Na hiyo ni tukipenda na ama hatupendi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni tuonyeshe uaminifu kwa Yesu katika ufalme. Na sasa Yesu akiwa hapa duniani, Yeye ndiye alikuwa wakati ule, unajua sasa ndiye alikuwa nabii wao. Kama vile sasa hapa kanisani tunaweza sema askofu ndiye nabii wetu, ndiye pasta wetu, si ni ukweli? Tunaweza sema yeye ndiye kiongozi wetu hapa. Watu walionyesha uaminifu kwao kwa Yesu bado. Ni kitu gani nataka kusema? Nataka kusema bado lazima pia tuonyeshe uaminifu kwa wale wanaotuongoza. Yule mtu Mungu amemweka kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na yeye ndio prophet wa maisha yako. Lazima uonyeshe uaminifu pia kwake. Kwa sababu mtu anaitwa Hana aliomba mtoto siku nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. Na ujue maneno ambayo Heli aliambia, alikuwa Heli? Okay. Alimwambia Hana haikuwa mzuri sana. Si maneno ya kufurahisha Nicholas. Ama unafikiri maneno ni ati ni sasa bishop akiwa hapa aambie, aniambie, hata wacha zia atiambie mtu mwingine huko, aniambie mama, aambie Pastor Siome akiwa pale katikati. We Pastor Siome, utakuwa mlevi mpaka siku gani? Mpaka Pastor Siome aulize Ngai, sasa nimelewa saa ngapi? Huyu hakuuliza hivyo. Alimkaribia akamwambia, bwanangu, mimi si mlevi. Venye unaniona hivi ni mama ambaye nimeteseka kwa muda kwa jambo hili na hili, na ndilo nimeliweka mbele za Bwana. Ndio maana unaona midomo yangu inaenda peke yake kwa kumulilia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Eli akamwambia, haya kweli? Basi Mungu akufanyie hilo. Hata Biblia isemi akamwambia kuja, piga magoti, mikono. Hapana, Biblia inasema akamwambia Bwana akutendee hilo basi. Ikafanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo lazima tuonyeshe uaminifu. Ukipewa kazi lazima uifanye kwa uaminifu kulingana na ile kiwango umepewa. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati wowote ukisoma Hebrews 12:11, James tusomee hapo kwa haraka kwa Kiswahili. Hebrews 12:11.
Waibrania 12 mstari ni wa 11. Neno linasema hivi: kuadibishwa wakati wowote hakuonekani kuwa kitu cha kufurahisha, bali chenye maumivu kinapotekelezwa, lakini baadaye huzaa matunda ya haki na amani kwa wale waliofunzwa nayo. Kuadhibiwa nafikiri, eh? Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hapo Biblia inasema ya kwamba wakati wowote mtu akiingia in every training, tuseme kama ni mwanajeshi, Biblia inasema hapo mwanzo na katikati na kumalizia hiyo training haikuangi kitu za furaha kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kitu gumu sana. Ni kitu unaambiwa amuka saa 9 ya usiku, mnaambiwa sijui mkimbie muende wapi, eh? Ni mahali unaambiwa sijui fanya press ups sijui ngapi. Mwanajeshi pale. Ni mahali unaambiwa sijui pingirita kwa matope. Yaani ni mahali unaangalia ingine unaona hii ni utoto. Yaani unasema sasa ni training gani hii ya kupitia kwa matope sasa? Unajua wanajeshi kuna matope huwekwa kama hapa inatokelezea huko kwa barabara huko, ni mpite hapo.
Hapo ndani. Unashindwa hii ni training ya aina gani? Lakini Biblia inasema haikuangi kitu ya kupendeza kabisa. But finally, Biblia inasema baadaye huwa inaleta matunda. Hii yangu inasema afterward it yield the peaceable fruit of righteousness to those who have been trained by hate. Yaani ukipitia hiyo training baadaye inakuletea matunda ya amani na matunda ya haki. Sasa hata katika ufalme, kwa sababu ni ufalme, ni lazima uonyeshe uaminifu, kwa sababu ufalme wenyewe pia ni ufalme ambao lazima ufuate sheria, ufalme wa Mungu. Sasa Biblia inasema baadaye kupitia training ya mambo mengi mazito magumu, hapo sasa ndipo unapata zawadi ambayo ni ya haki. Unaanza kufurahia sasa matunda. Bwana Yesu apewe sifa. Unaanza kufurahia matunda. Nilisikia siku moja akibishopu akisema na nikastuka sana. Wakati alikuwa ameanza kujiunga na pastors, kama vile tumeordiniwa juzi na pastor hapa. Sasa ikawa ndio nimeanza kujiunga na kikundi cha pastors. Sasa wakaenda mahali kwa nyumba wakakaribishwa. Pastors tuingie pale. Akaenda akaingia, akakaa chini, akaulizwa, wewe kijana nani amekuambia uingie? Akasema mimi ni pastor. Tuna kabla hata hajamalizia mbwe, toka nje. Akitoka akiwa karibu kwa mlango anaambiwa get out. Alikuwa anasema kutoka pale kufika kwa mlango ilikuwa ni kama kutoka hapa kufika kwa Kangemi. Yaani si unaona hii aibu wewe? Tayari chakula kimezani cha wachungaji na yeye bado ni mchungaji, lakini kwa sababu ni kama mchungaji akajulikana ni Nicholas, na hakuna mtu anajua Nicholas. Sasa akakona huko mekaa. Sasa alikuwa anasema kuamuka pale kutoka afike kwa mlango pale atoke, ilikuwa ni kama kutoka hapa kufika Kangemi. Akiwa kwa mlango alikuwa anasema, alipoangalia nyumba akamwambia get out, mpaka karibu agongwe na mlango akitoka. Naye alipotoka kwa mlango hapo, anasema sauti ikamnenea ikamwambia, na wewe kwa sababu nitakupeleka mahali kama hapo, usikawahi fukuza mtu mezani. Hata ule wa kujifanya yeye ni mchungaji usimfukuse. Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuwa a training. Unaona ikiwa mzuri, ni ya kupendeza hiyo. Lakini finally uwe akibishop siku hizi, wewe akibishop akibishop akisema anaenda Meru kwa tent, wewe usipojipanga mapema shauri yako utapata viti yote imejaa. Kweli si kweli? Lakini huyo huyo siku moja aliamushwa kwa meza na madharau, na akaambiwa toka, na akaona aibu kubwa sana. Chakula, kwanza chakula. Hicho chakula si kitu ya kupigia watu kelele hapa. Chakula. Tafadhali ingekuwa ni mambo wanataka kuongea kidani. Yaani wanasema wanataka kuongea mambo ya kidani, lakini si chakula. Chakula sasa chakula ni nini? Chakula hata wewe ukule kuku na mimi nipige githeri yangu. Tukipatana hapa asubuhi sote tutaonekana tuko sawa. Uenda kwanza ukule kuku na ukuwa na mashida yako. Na mimi nikule githeri yangu na mwili yangu ikiwa na afya, tutokelezee. Haleluya. Lakini nasema ni lazima tuonyeshe uaminifu katika ufalme tunaotumikia. Haleluya. Lazima watu hao wanaenda njia zingine na wewe ukataane na hiyo njia. Leo nimechokoswa kwa gari na mtu hapo, lakini si uchokozi mbaya. Akaniambia mimi sipendi kanisa. Sasa nikamuuliza kwa nini? Kwa nini hupendi kanisa wewe? Niambia nakwambia mimi sipendi kanisa. Nikamuuliza kwa nini? Mimi nabuata Kikuyu. Yeah. Nikamuuliza Kikuyu aje? Desturi na sijui nini, hizo ndio tunaheshimu Mungu nazo, na bado nakunywanga sijui nafanya. Akaniambia Mungu ni mmoja, lakini nikamwambia si mmoja. Hapo ndipo umeongea uongo. Mungu si mmoja. Kamwambia sawa, wewe unafuata desturi za Mungu wa Kikuyu na vile wali. Si nikamuuliza hiyo si ni habari ya wasee na wamama waliotutangulia? Akaniambia nikamwambia sasa hiyo ni habari za huo Mungu huyo. Lakini sisi tuna Mungu tunamfuata, ambao tunamfuata through Jesus Christ. Bwana Yesu apewe sifa. Tukaongea na yeye mpaka nikaona imefika mahali akakwama. Na tukisuka juu tumesuka mahali pamoja, akaniambia barikiwe. Nikaona kuna kitu imeingia yeye. Haleluya. Lakini si uende pale uanze kukubaliana na yeye. Hapana. Wacha watu wajue msimamo wako. Unajua kuna mtu atasema mimi sitaki mambo mengi. Mbie wewe amini kile unaamini. Hapana. Mwambie hata wewe kile unaamini. Jirani asikie. Huyo jirani yako hapo asikie hata wewe umesema kile unaamini. Unaamini. Na si ati akwambie Mungu ni mmoja, umbe yenyewe ni mmoja. Yenyewe ni mmoja wapi? Mmoja. Mimi huwezi kuja. Mimi Waislamu mimi kuna wakati walikuwa anakuja ambia, lakini si unajua Mungu, nawaambia hapana, si moja. Moja namna gani? Mungu mmoja. Hau si mmoja? Sisi ule tunaamini ndio njia ya kwenda mbinguni. Mnasema anaitwa sijui Nabii Isa, tena wanamuita the minor prophet. Alafu unaniambia ni Mungu mmoja tunaabudu? Hakuna, wewe. Hapana. Huyo mimi ndio naamini. Alafu sasa wewe unaniambia it is a minor prophet. Lazima tuonyeshe loyalty. Haleluya. Kwa Mungu tunayemfuata. Hata kama hali itakuwa ngumu, wewe onyesha loyalty. Kama wewe ni mama, onyesha loyalty kwa nyumba yako. Fanya kile Mungu amesema kwa nyumba yako. Biblia imekuamulisha wewe ukiwa mama kwa nyumba yako, wewe kazi yako si mingi. Ni kukua tu mnyenyekevu kwa huyo mtu. Lakini hiyo ndio kile kitu ngumu. Unajua wanaume walipewa ile kitu ngumu sana na wamama wakapewa ile ngumu sana kwao. Kwa sababu wamama kunyenyekea ndio kitu ngumu kwao. Na wanaume nao pia kupenda ndio ile kitu ngumu kwao. Mwanaume akisapenda na waingie kwa nyumba anaanza kuvurutwa mahali kwingine. Kwa sababu si alishafika kwa nyumba na akasoea tu mambo ya huko. Sasa Biblia inasema sasa kupitia loyalty ajibudishe kupenda huyo mama tu kabisa kabisa mpaka ingie kwa misiba. Ianze kujielekondi sasa, I love you. Naye mama hivyo hivyo hivyo. Si kusema ulinitoa kwetu nikiwa na meno 32. Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Si kusema nini wewe? Ulinitoa kwetu nikiwa na meno 32. Ni kuonyesha ni loyalty. Kwa sababu hata Biblia inasema kiwango kile ambacho mimi napenda mke wangu nacho ndicho ile kiwango napenda Mungu nazo automatically. Kama napenda mke wangu 2%, Mungu ni hiyo hiyo, ni 2%. Usidanganye. Hata ukiongea ukiwa mbele ya watu, Mungu anaona only 2%. Juu Biblia inasema kwanza sisi ni washiriki wa neema ya Mungu pamoja. Na Biblia inasema tulipooana tulikuwa tumeshakuwa kitu moja. Sasa ni loyalty. Hata muone wale walizaliwa kwa Ayubu, usikie wametokelezea kwa dunia. Wale inasemekana walikuwa warembo zaidi, usikie wameonekana sijui wapi. Bado mke wako ndio utaonyesha loyalty kwake. Haleluya. Nilikwambia si rahisi, lakini hiyo ndio italeta matunda ya amani kwa maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Si tusome hiyo Ephesians 5:22 tusikie hayo mambo ya familia hapo kidogo. Biblia inasema kuanzia mstari wa 22. Biblia inasema, wives, submit to your own husband as to the Lord. Kwanza Biblia inasema to your own, si wa jirani na si wa jirani na si bosi wako, your own. Kuna wamama kwa hii nyumba? Hebu nisikie. To your own. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Kwa hivyo si wa jirani na si bosi wako na si nani mwingine. Na by the way, kuna kitu kibaya kama saa ile mama anajaribu kulinganisha bwanake na mtu mwingine. Hey, we, hiyo ni mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo si mzuri kabisa. Hiyo si nzuri kabisa. Ati unaona mwingine hapo kuna kitu fulani hivi, unaanza kuambia bwanako hata sijui nini fulani. Hiyo ni mbaya sana. Juu mimi siwezi kuwa fulani. James hawezi kuwa mimi hata apende. Atajaribu kwa njia zote isindikane. Kukua kama mimi ni ngumu. Bwana Yesu apewe sifa. Unafikiri ni rahisi? Si rahisi. Atajaribu isindikane. So hapo Biblia inatuambia, hebu soma hapo James vizuri.
Waefeso 5:22 inasema hivi: ninyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana.
Kama kumtii Bwana. Endelea mstari wa 23
23 naendelea, inasema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama vile Kristo alivyo kichwa cha kanisa, ambalo ni mwili wake, naye Kristo ni mwokozi wake.
mpaka 25.
Tuendelee 20. Basi kama vile kanisa linavyomtii Kristo, vivyo hivyo na wake nao imewapasa kuwatii waume zao kwa kila jambo. 25. Nyinyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Kwa hivyo wanaume mumeambiwa wake
Wapendeni
wewe. Kuna wanaume kwa hii nyumba? Biblia inasema wake
zenu.
ni mke wako, si wa jirani. Na kama umebarikiwa sana si mendi. Njoo pia wengine, si wengine tumeajiri mendi. Kama umebarikiwa sana sio ni mke wako. Na sio huko kwa barabara ati unajifanya ni kiatu unafunga, mkiwa mnaenda mke wako unajifanya ni kiatu unafunga, lakini kuna kitu unaangalia. Wewe wacha mchezo wewe. Sio mchezo. Bwana Yesu apewe sifa. Aya, mimi nawaambia kitu, si ati ni kitu sielewi vile nasema. Kuna watu ako na mke wake wanatembea, na juu kuna kitu alikuwa anataka aangalie, na ili mke wake asielewe ni nini kinaendelea, anajifanya anafunga kiatu. Anaangalia mke wake lakini anatupa macho mahali alikuwa anataka kutupa. Sio hiyo, ni mke wako. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukikuwa loyo kwa mke wako, si familia imekuwa amani? Sasa hivyo tumeambiwa tukue loyo kwa Kristo. Na kama ni familia, kama hujafika kiwango hicho, bado hujaanza kukua loyo kwa Kristo. Praise God. Kwa sababu sasa kama haitaanzia na hapo nyumbani kwangu, nyumbani kwako, ai, nikikuja hapa nianze kuhubiria watu, Ama ukuje hapa uanze kutuambia habari za kwenda mbinguni na nini, na bado hujapeleka wa kwako, ni uongo. Kwanza peleka mke wako na watoto wafike mbinguni, alafu sasa utukujie na sisi utupeleke. Lazima tuonyeshe uaminifu. Praise God.
Haleluya.
Nasema ni kuonyesha uaminifu kwa Kristo. Na ukasoma neno la Bwana Numbers, na sioni kama nitasoma hiyo Numbers 11 mstari wa 16 na mstari wa 17. Biblia inasema naye Mungu akamwambia Musa akusanye wasee, hebu enda pale James, huenda tutasoma, ambao walikuwa waaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasema ya kwamba naye Mungu akasema ataichukua roho ambayo ilikuwa ndani ya Musa awagawie. Haleluya. Kwa nini Mungu akuchukua roho kutoka kwake direct, kutoka mbinguni, roho yake direct awagawie? Lakini anataka ile iko na Pastor Siome ndiye igawe kwa kanisa. Kwa nini si aichukue akiwa mbinguni aangusie kila mtu pa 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 pa? Kwa nini anataka kugawa hii? Hebu soma hapo.
Nasoma Hesabu 11 mstari wa 16. Neno nasema hivi: Bwana akamwambia Musa, niletee wazee 70 wa Israeli unaowafahamu kama viongozi na maafisa miongoni mwa watu. Walete katika hema la kukutana ili waweze kusimama huko pamoja nawe. Nami nitashuka na kusema nawe huko. Nami nitachukua sehemu ya roho iliyo juu yako.
Hebu rudia hapo tena.
Nasema nami nitashuka, nami nitachukua sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao. Watakusaidia kubeba mzigo wa watu hao ili usije ukaubeba peke yako.
Amen.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ndipo nilikwambia kuonyesha loyalty kwa viongozi ambao wanakuongoza. Kwa nini nilisema hiyo? Ndio nataka kukuelezea kuhusu hiyo saa hizi. Ni kwa nini Musa, Mungu anataka hiyo roho iko ndani ya Musa ndio aigawe kwa wasee 20 na 70. Kwa nini si ati awapee kila mtu roho? Akaamua sasa hii iko ndani. Unajua tulikuwa tumeokoka tuko na roho wa Bwana, sawa? Lakini tuko Nicholas, uko na roho wa Kristo, lakini bado kuna roho mwingine ambaye sasa ukiwa na roho wa Kristo na ndani yako umeanza kukusa. Sasa Musa kuna kitu Mungu alikuwa amekusa ndani yake, ndio sasa yeye anataka kugawa kwa hao wasee ili na wawe na nguvu za kustahimili. Bwana Yesu apewe sifa. Waanze kusaidia Musa ile kazi. Sasa ndio najaribu kuambia pastor hapa akituambia tupaki leo tuombe lisali moja. Bwana Yesu apewe sifa. Kama huko unaenda mahali, kama hakuna Yesu kulia maana ulikuwa nayo na uende, nikwambie ukweli, you are not loyal. Yaani tumeambiwa tubaki tuombe lisali moja. Hakuna shughuli yote ya maana ulikuwa nayo. Si ati unajua kuna sawa, tutakuelewa kwa mambo 1 2 3. Hii ni Nairobi. Sawa? Lakini sasa wewe tu ni kuona umeona, acha niende nikiona marafiki na huku. Utuache tukiomba. You are not loyal. Praise God. Hallelujah. Na unajua anataka ukitoka hapa utoke na kitu utashinda hiyo wiki. Sasa hiyo wiki, kwa hivyo kama kuna jaribu lilikuwa likuanguze, huenda likuanguze.
Lakini kama ulibaki ukastahimili, utalikanyanga. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani kugawa roho ya yule kiongozi yako juu yako, kwani unaweza gawa kwa njia gani? Ni kwa njia tu ya kukaribia, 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 pole pole. Umeshawahi sikia kuna mtu ameenda na mtu mpaka baadaye mkaanza kusema na wewe una behave kama fulani. Hata tunasikia unaongea kama yeye. Umesikia hiyo Nicholas, eh? Mpaka naona unafanya hivyo. Yes. Ni kwa sababu huyo mtu ameshakuwa loyal kwa ule mtu. Pole pole tu. Pole pole tu. Ni lazima tujifundishe kuwa loyalty kwa wale wanaotuongoza. Praise God. Na esa ni waweza aweza aseme kitu itaniumiza, lakini nikiisukua tu kwa njia ya msaada kwangu, bado nitasonga mbele. Biblia inasema a iron sharpen. Sasa si ni mtu naye ndiye ananoa mtu mwingine, na kuna iron inanolewa ikiwa imenyamaza. Hebu enda peleka upanga pale inolewe, usikie kama itanolewa, uone itawekwa hapo tu, uambiwe shika. Ukiona inawekwa hapo uambiwe shika, peleka nyumbani, hiyo bado lazima ipige nduru mpaka saa zingine utoroke kidogo uende huko juu masikio inaharibika, ukuje upate imemaliziwa. Mwanadamu pia atafanywa hivyo na wanadamu wengine mpaka atokeleze baada ile ingine. Piga nduru lakini usiondoke kwa mipaka. Persist. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea. Ukisikia watu wanakuambia huko wewe hujaokoka, wacha kubishana na wao. Hebu jirudie uone ni nini, kwa nini wanasema sijaokoka. Hiyo kitu anza kuifanyia kazi. Finally ndio watakuangalia waseme you are different. You are different. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwani ni nani ulikuwa unataka kuambia umeokoka wewe? Ni sisi tu. Ni sisi tutakwambia fulani umeokoka. Na by the way, sio wale, hata sio wale wako nyumbani ya Mungu sana. Kwanza wale wako pale nje ndio wanajuanga. Wanajuanga fulani ameokoka. Ukisikia wakisema fulani ameokoka, wewe weka tiki. Lakini ukisikia wakisema fulani wewe hujaokoka, ni kweli wamekutest. Praise God. Na chuma unoa chuma. Na inolewi kwa uzuri. Mpaka inakanyangangwa. Alafu ngiraenda inachukuliwa. Imekanyangwa na ngiraenda inachukuliwa. Hivyo ndivyo tu. Bwana nafikiri mwenye ameandika Methali na alikuwa anaandikia watu, si alikuwa anajua? Alikuwa anajua mtu atapiga nduru mahali, lakini kunolewa na nolewa. We nyamasha unolewe. Haleluya. Hapo ungesema imeni kubwa. Nyamaza unolewe. Utokeleze banda ile ingine ukiwa sawa. Sasa ukiwa banda ile unakata kukata sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima tuonyeshe kuwa uaminifu hata kwa viongozi wale wanaotuongoza. Praise God. Kwa hivyo kufanyia mtu ambaye ako mbele yako kitu ya heshima, hiyo si kujipendekeza. Unaona hata kwa kiti hapa niwe nimekaa hapo na askofu wetu Ruben. Si Ruben ni askofu wetu siku hizi. Askofu wetu Ruben akuje niamuke nirudi pale nyuma. Hiyo si kujipendekeza.
Ni kukua loyal. Wewe si uendelee kukaa hapo uone kama mambo itakuwa mzuri huko mbele. Mkuwa mnaenda. Haleluya. Uendelee kufanya vitu hapo, hata mahali kwa ile nduka umebewa uchunge. Uanze kufanya vitu ambayo sio loyalty pale. Unachukua vitu za wenyewe ukikopesana hata bila ya kusema. Ati ukiulizwa kwa nini ulikopesha ule na alibaki? Alinililia sana. Wewe utafukuzwa wewe. Utafukuzwa. Na ukatwa mshahara. Bwana Yesu apewe sifa. Utafukuzwa na mshahara yako ikatwe. Uambiwe hiyo ngiri mbili tunatoa kwako. Na uko kazi. Praise God. Mimi nimemaliza. Tujifundishe kuwa loyal. Tukue loyalty kwa ufalme wa Mungu. Haleluya. Tuwatii wale walio mbele yetu. Wale Mungu amewaweka. Familia tubebeane mizigo. Mzigo yangu si rahisi James. Na mzigo ya mama pia naye ujue si rahisi. Kwa hivyo ni uiweke hapa upe. Ile siku ulisema yes I do. Ulisema pamoja na weaknesses na kila kitu. Tukisonganga. Wacha kuanza kulia ye nimekanyangwa, hapana. We kanyangwa. Sijasema ukanyangwa ya kuchapwa makofi, ya kunolewa. Hiyo ni kunolewa ukisonganga. Kwa hivyo kufikia mahali pale ningeomba tuamke kwa miguu yetu.